Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na taarifa kubwa asubuhi hapa leo hii Jumapili tunaambia kwamba takribani watu 11 wamefariki dunia huku 16 wakijeruhiwa katika ajali ya basi ambayo imetokea katika kijiji cha Kabukome, kata ya Nyarubungo, katika mlima kwa kuanzia poli la Kisinganda lililopo katika wilaya ya Biharamulo na Muleba katika mkoa wa Kagera. Kamanda wa polisi katika mkoa huo amesema gari hilo lenye usajili wa namba DHW 857 ambalo linafanya safari zake kati ya Kigoma pamoja na Bukoba, ambapo liliacha njia na kupinduka na hatimaye kusababisha vifo vya watu 11. Kati ya hao anasema wanaume ni 4, watu wazima pamoja na wanawake 5, mtoto wa kiume mmoja na mtoto wa kike mmoja, na miili yote ipo katika hospitali teule katika wilaya ya Biharamulo, huku kati ya 16 ambao wamejeruhiwa baadhi yao wanaendelea vizuri na muda wowote wataruhusiwa. Amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni kufeli katika mfumo wa gari mzima. Gari hili liliporomoka, lilikuwa linatoka katika wilaya ya Biharamulo kwenda Bukoba, lilipitiliza kituo cha kumshusha mtoto mmoja. Sasa ndugu zake wakapiga simu kuwa wamempitisha mtoto huyo. Dereva akakutana na Costa katika mlima ule. Kwa sababu ya haraka akasimamisha gari katika mlima, konda akashuka na mtoto ili wamwaishe katika gari ambalo linawahi pale Biharamulo. Kwa bahati mbaya mfumo wa gari ukagoma. Anasema mfumo wa breki, mfumo wa gia, vyote vikagoma. Gari likaanza kuserereka na likawa limemshinda dereva. Anakwambia likatoka nje ya barabara na kubinuka, na watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu walilaliwa na gari hilo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa huyu hapa waziri Bashungwa, muda huu tunavyoongea hapa amefika katika hospitali kwenda kuwajulia hali wa ambao wamepata ajali hiyo. Tunaambiwa waziri wa mambo ya ndani wa nchi Innocent Bashungwa amefika katika eneo ambalo limetokea ajali ya basi la abiria lenye namba hizo DHW katika eneo la Kabukome katika kata ya Muhongo. Wanasema basi hilo lilikuwa linafanya safari zake kutoka katika maeneo ya Kigoma kwenda katika mkoa wa Bukoba. Ajali hiyo imesababisha vifo vya watu 11. Akiongea baada ya kutembelea majeruhi, waziri Bashungwa ametoa pole kwa familia, ndugu pamoja na jamaa wote ambao wameguswa na ajali hiyo na kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kuombea majeruhi wapone haraka. Amesema kwamba nitumie nafasi hii kuombea roho za marehemu ambao wamepoteza maisha katika ajali ambayo imetokea hapa Biharamulo, na tumepoteza ndugu zetu 11 wametangulia mbele za haki. Bashungwa ameeleza kuwa wizara imeanza kufanyia kazi maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya marekebisho ya kuwa na mfumo wa leseni za udereva ili kuwapunguzia alama madereva ambao wanafanya makosa yenye kuhatarisha usalama barabarani ambazo zitapelekea kuwafungia leseni zao.